Katika hatua ya kuhakikisha Wakenya wanachukua chanjo ya COVID-19, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amewarai wafungwa kukubali chanjo hiyo, akiwataka kuondoa hofu na kupuuzilia mbali uvumi unaoenezwa kuhusu chanjo hiyo. Vilevile akisema serikali italegeza sheria ilizokuwa imeweka kuzuia wafungwa kutembelewa na jamaa zao wakiwa gerezani kutokana na maambukizi ya korona.
Wewe ukiwa mfungwa hukuja hapa kufa, si ndio? You did not come here to die. You just came here to be rehabilitated but not to die. Hapo tuko pamoja? Na kwa hivyo ndio tuhakikishe hiyo ndio itafanyika. Na wewe utaenda ufanye ile kazi unafanya kidogo hapa. Najua hukai sana na utakuwa mtu mzima na mtu mwema, ndio uende kazi hiyo ingine. Ni lazima kwa wakati huu ambao tuko hapa tupate hii chanjo ndio tuweze kurudia famili zetu.
Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i, ambaye aliandamana na waziri wa afya, amesema ni muhimu kwa wafungwa kuchukua chanjo hiyo na kuwataka kupuuzilia mbali uvumi unaoenezwa kuhusiana na chanjo hiyo ya COVID-19.
Hii ndio kazi tunafanya kuanzia leo mpaka weekend tuwe tumemaliza, tupate ripoti kwamba tumemaliza haya mambo yote kufikia weekend hii. Ili sasa tuanze mpango mpya wa kufungua jela ili sasa familia zenu wakuje kuwatembelea. Nimesikia watu wengi wakisema mambo mingi, hata haya waziri alikuwa anasema hapa eti ukichanjwa shida itatokea kwingine huku, eti betri itasimika, sijui nini. Actually, if waziri had not said, I was going to ask him, lakini amesema, sitaki kumuuliza, hiyo ni siri yake. Amesema amechanjwa na amejaribu akapata betri bado inafanya kazi. Kwa hivyo sasa kama waziri mwenyewe amechanjwa na bado transformer inafanya kazi kabisa na anaendesha hiyo mambo, sasa wewe unasumbuka kitu gani? We chukua shindano, wacheni hii porojo hii ndogo ndogo ya huku.
Serikali sasa imezindua zoezi la siku 5 la kuwachanja wafungwa katika magereza 133 nchini Kenya. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.